Bado tuna changamoto kubwa ya usimamizi wa taka ndani ya visiwa vyetu. Kwa hiyo jana kama hili ambalo limejikita kwenye elimu na utekelezaji kwa vitendo kwenye kusimamia taka ambazo zinatokana na kilimo ni jambo la kupigiwa mfano. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tunawapongeza sana na tunaahidi kwamba wizara yetu itaendelea kuwashika mkono kuona mnaendelea zaidi ya hapa mlipo na mnakuwa ni mfano mzuri katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Nimeingia kwenye udau wa recycling muda mrefu tangu 2018. Naambia haya makopo mtu akija akikuuzia anakuuzia kama ni kopo la kawaida. Kwa hiyo watu wa recycling wanachoangalia, hii ni plastic, hili ni bati, hichi ni chuma. Hawaangalii plastiki hii imetokana na kiatilifu ambacho ni sumu kwa yeye ambaye anafanya recycling, lakini ama ni sumu kwa mtu ambaye pengine ataenda kutumia zile bidhaa ambazo zimetokana na recycling. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana kwa wenzetu wa ZEMA pamoja na taasisi nyingine zinazohusika na mazingira kuendelea kutoa elimu pia kwa watu ambao wanafanya recycling kwamba kuna baadhi ya plastiki, kuna baadhi ya makopo ambayo hayafai kuingizwa kwenye recycling ya kawaida.